Asante sana mbunge wetu wa Lugari, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, rafiki yangu Profesa Kindiki, ndugu yetu Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, Speaker wetu wa National Assembly Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, wabunge wote ambao wamekuja siku ya leo na watu wa Shinyalu, hamjambo? Hamjambo tena. Shinyalu oye! Wamama hai! Vijana fire! Hey, hey. Leo mimi pia nimesema lazima nikuje hapa ili nijiunge na viongozi wa kitaifa kwa shughuli ya kusaidia kina mama, kwa sababu mimi natambua kina mama. Na shughuli ya leo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nashukuru sana timu Maendeleo kwa sababu mnatembea Kenya nzima kuleta maendeleo katika kaduzi zote 47. Na hii kazi inafanyika kwa sababu ya handshake between kinara wetu Raila Amolo Odinga na Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto. Na sisi kama governors wote ambao wanapenda maendeleo tunataka kusema ya kwamba tutatembea na Rais William Samoei Ruto kwa barabara ya maendeleo kwa sababu Kenya ni moja. Leo pia vile tuko hapa, tunataka kukumbusha wale ambao wanaeneza siasa ya ukabila ya kwamba sisi kama timu maendeleo tumeweka Kenya mbele, na mimi nashukuru sana wabunge wetu kwa sababu walisema mambo ya ukabila hawataki. Mlifanya kazi nzuri sana kupeleka yule jamaa wa ukabila kutoka kule mlima Mount Kenya nyumbani. Hiyo kazi ya wabunge mlisema right. Na sisi hapa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka kuambia kwamba sisi tuko kwa ground. Sisi hapana sikiza mambo ya ground, kwa sababu tuko kwa ground na kazi yetu ni kuleta maendeleo kwa kina mama, ni kuleta stima, ni kutengeneza barabara, ni kuhakikisha watoto wetu wanaenda shule. Na hii mambo ya empowerment, tukimaliza mambo ya national government empowerment hapa katika kaduzi letu la Kakamega, mimi pia niko na empowerment ya kina mama. Nitaleta shilingi milioni 60 kwa kina mama wetu. Nitatembea kila sub county nikileta pesa hizo kwa sababu tunajali kina mama. Na lakini kuna jamaa wanasema ya kwamba hii mambo ya empowerment tusimamishe. Mimi nataka kuuliza watu wa Shinyalu, tuendelee tusiendelee? Tuendelee na kazi ya maendeleo, kujenga stima, kuleta barabara, kufanya empowerment, kuleta maji. Wacha nione watu wa Shinyalu ambao wanasema tuendelee na maendeleo. Mwisho nikisema harambee, mnasema tutam. Sawa sawa? Harambee! Harambee! Ikana! Italanyi! Ruto! Asante. Hiyo ndio sauti kutoka kwa Mungu. Mimi nimeleta shilingi 200,000 ili niweze kuchangia kina mama, kwa sababu sisi tunashirikiana na serikali kuu kwa shughuli ya empowerment. Na mimi nashukuru sana Mheshimiwa Naibu wa Rais kwa sababu tunashirikiana vema na serikali kuu. Kazi ambayo rais aliamrisha kule Referral Level 6 inaendelea. Kazi ambayo rais aliamrisha kule Bukhungu Stadium inaendelea. So hiyo ndio report card ambayo tuko nayo, na mimi najua ikifika mwaka wa 2027 Kakamega kwa kauli moja tutaunga rais wetu William Samoei Ruto ili aweze kupata second term. Sawa sawa. Kwa sababu ya muda, nachukua fursa hii kumkaribisha spika wetu wa National Assembly, ndugu yangu Moses Masika Wetangula. Karibu sana.
Pesa makaratasi tumie kizoe.